سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالم.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, insha Allah tunaendelea na kitengo chetu cha maswali na majibu. Swali la kwanza linasema, ma hukmu, ni ipi hukmu man jamaa, ya mwenye kumwingilia zaujatahu, mke wake, fi nahari Ramadhan, katika mchana wa Ramadhani, ma ilmihi, pamoja na utambuzi wake, biadami ljawazi, kwa kuto kujuzu kufanya hivyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ajaba hadha sual samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili. Amelijibu swali hili samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili hafidhahullah, Allah mtukufu amhifadhi na amlinde kutokana na kila shari. Fasada saumu, anasema kwamba Sheikh kwamba fasada saumu, imefisidika saumu yake na imebatilika. Wa alaihi tauba, na hivyo hivyo anatakiwa atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qada'u ma adhaa biljimai wal kafara, na alipe kile ambacho amekipoteza kupitia aljimaa, lile tendo la ndoa, wal kafara, na hivyo hivyo atoe kafara. Wahiya itqu raqaba, anasema kwamba alkafara ni kutoa, kumwachia mtumwa huru. Itqu raqaba, kumwachia mtumwa huru. Wa in lam yajid, na ikiwa hajapata kumwachia mtumwa huru, fasiyamu shahraini mutatabiaini, basi anatakiwa afunge miezi miwili mfululizo. Fa in lam yastati, ikiwa hajaweza, fa it'amu 60 miskinan, alishe maskini 60. Wallahu alam, na Allah ndio mjuzi wa kila kitu.
As-sualu thani, swali la pili, muulizaji anauliza, madha yalzamu, kitu gani kinamlazimu, man daaba zaujatahu, mwenye kumchezea mkewe, fi nahari Ramadhan, katika mchana wa Ramadhani, wa huwa saimun, naye hali ya kuwa amefunga, thumma amna, kisha akatokwa na manii.
Amelijibu swali hili samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili hafidhahullah, akasema inistamarra, akiendelea, ala almudaaba, katika kumchezea, ma ihsasihi, pamoja na kuhisi kwake, bithaurani shahwa, kwa kupanda kwa shahwa, lazamathu alkafaratu, basi inamwajibikia atoe kafara, maa tauba, pamoja na atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal qadha, na hivyo hivyo ailipe funga yake. Wallahu alam, na Allah ndiye mjuzi wa kila jambo.
As-sualu thalith, swali la tatu, muulizaji anauliza, ma qaulukum, munasemaje, fi man kana saiman, kwa yule atakayekuwa amefunga, fi Ramadhan, katika mchana wa Ramadhani, fataamada al-inzal bil istimna, akakusudia kujitoa manii kwa kufanya istimna, yani kufanya ponyeto, famadha alaihi, kitu gani kitamwajibikia mtu huyo?
Ajaba hadha sual samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili hafidhahullah. Amelijibu swali hili samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili, Allah mtukufu amhifadhi, akasema taamada al-inzal ay al-istimna, yani ikiwa atakusudia kuteremsha manii, manake kufanya hiyo punyeto kwa maksudi, hukmuhu, hukmu yake hukmu aljimaa, ni sawa sawa na hukmu ya mtu kumuingilia mke wake ndani ya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ala alqauli rajih. Na anasema hii ipo katika kauli rajih, kauli hii maulama wengi wameipa nguvu. Fa alayhi alqadha, basi pia anatakiwa ailipe funga hii, walkafara, na hivyo hivyo atoe kafara huyo mtu ambaye atafanya jambo hilo. Wahiya itqu raqaba, na kafara hapa ni kumwachia mtumwa huru. Faman lam yajid, na ambaye hajapata kumwachia mtumwa huru, fasiyamu shahraini, basi anatakiwa afunge miezi miwili mutatabiaini, mfululizo. Faman lam yastati, na ikiwa hajaweza au mtu hajaweza kufanya jambo hilo, fa it'amu, basi anatakiwa alishe 60 miskinan, maskini 60. Wallahu alam, na Allah ndiyo mjuzi wa kila jambo.